Ni UDOM tena, karibu sana. Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Dodoma, kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Na tukio lililokuwa kubwa sana katika wiki hii ilikuwa ni DODOMA-UNIAWARDS 2021, na moja kati ya vyuo vilivyoshiriki ni Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia vyuo mbalimbali vimeshiriki kutokea hapa hapa Dodoma, vyuo vikuu na vyuo vya kati. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana na story huko mtaani ni kwamba UDOM imechukua tuzo nyingi sana, zaidi ya tuzo 5 kutokea hapa UDOM. Yani sisi tunathamini vipaji vya wanafunzi. UDOM Ambassadors hatukuwa nyuma, pia tupo nao hapa washindi wa tuzo hizo.
Mimi naitwa Emmanuel Male, kwa jina la kutafutia ugali naitwa El Male Bravo Boy, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki ya sayansi asilia na hisabati. Nimeshiriki katika kategori ya Best Hip Hop Artist, nimeweza kushinda tuzo hii. Napenda kuwashukuru sana watu wote walioweza kunipigia kura. Chuo changu kizuri kabisa cha Dodoma mmenipatia support kubwa, na pia nipende kuwashukuru kwa sababu mmekuwa mkinisupport since way back, kwa sababu pia tuliweza kushinda tuzo mwaka jana ya UDOM Awards ambayo ilikuwa ni ya Best Video of the Year. Yeah, so na kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na nitaendelea kukiwakilisha chuo changu kadri niwezavyo.
Labda tutarajie nini sasa baada ya ushindi wa tuzo zako? Umetuonyesha kwamba wewe ni bora, tutegemee nini kutoka kwako?
Zaidi mimi nafikiri mtegemee kazi nzuri na mtegemee mimi kuwa ambassador mzuri wa chuo changu. Nitaendelea kuwa UDOM ambassador mzuri wa kutangaza kwa kutumia kipaji changu. Yeah.
Kwa majina naitwa Joseph Makapila, but sometimes they call me President of Conference. I go by the name of RTZ. Nimeweza kuibuka kinara, mimi ni mshindi kama best presenter miongoni mwa vyuo vilivyokuwa vimeshiriki takriban kama vile vitano. So mimi ni mwakilishi na ambassador mzuri sana kutoka UDOM.
Okay, tutarajie nini baada ya kuwa wewe ni best presenter na tasnia imekuwa na mambo mengi sana sasa hivi, lakini pia channel na media zimeongezeka. Wewe kama presenter, watu wamekuwa na content kubwa sana. Sasa nini tofauti yako na katika kuingia kwenye medias?
Kama presenter unatakiwa kuwa na content za kutosha sana, and of course ubunifu lazima ufanyike. So unajua vitu kama hivyo, na mimi nachoelewa presenter, cha kwanza unatakiwa kuwa mbunifu, unakuja na content ideas za kutosha sana kiasi kwamba unakuwa na utofauti mkubwa ukilinganisha na presenter nyingine.
As you see, Chuo Kikuu cha Dodoma tuna warembo wazuri sana. Huyu ni best female photogenic, lakini pia alishawahi kushiriki Miss UDOM, ameshinda tuzo ya best female photogenic. Mambo vipi?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Ana.
Kama best female photogenic, una mpango gani kuhusu kukitangaza chuo chako kupitia best female photogenic?
Kama mwanzo ulivyosema kwamba nilishaishiriki kwenye Miss UDOM, kwa nilishawahi kukitangaza chuo kuanzia mwanzo, kwa hiyo ninazidi kuwa good ambassador kupitia tuzo mbalimbali kama hivyo nimeshiriki kwenye Female Photogenic na natarajia tena kushiriki kwenye tuzo mbalimbali zinazokuja.
Kwa majina naitwa Davis Amos, ila jina langu ambalo natumia katika mitandao ya kijamii na shughuli zangu ninazojihusisha nazo ni African_Kingsman. Nilifanikiwa kushinda kama best male model wa tuzo hizo. Vile vile pia na tuzo ya UDOM Awards kama best male fashion model.
Kama best male model, mshindi wa tuzo hiyo, umejipanga vipi kuitangaza chuo chako?
Mimi nafikiri nakitangaza vema kwa maana nilipata nafasi ya kuperform katika jukwaa kubwa la Swahili Fashion Week mimi kama model, na nafasi hiyo nilipata kutokana na ile nafasi niliyoipata kushinda tuzo ya UDOM Awards. Nilifanikiwa kukutana one of the coordinator wa Swahili Fashion Week akanishauri.
Matarajio yako ni yapi katika career yako hii ya modeling, lakini baada ya chuo na hata hapo ukiwa chuoni?
Na matarajio makubwa zaidi, tofauti na modeling, tofauti na elimu inayosomea. Kwa maana hiyo natarajia mengi makubwa zaidi, ila nategemea hivi vitu ninavyovifanya sasa vinisaidie katika matarajio yangu ya baadaye.
Okay, all the best katika kila unalolifanya.
Asante.
Okay, hawa walikuwa ni baadhi ya washiriki wa tuzo za DODOMA-UNIAWARDS 2021. Lakini pia kabla ya ugawaji wa tuzo hizo kulikuwa na bonanza lililofanyika pale Fountain na washindi walitokea hapa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Naitwa Glory kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma.